Tutajifunza siku ya leo linasema hivi: ukitambua nguvu iliyoko ndani yako, ukitambua nguvu iliyoko ndani yako, hautakuwa wa kawaida. Ukitambua nguvu iliyoko ndani yako, hautakuwa wa kawaida. Kama kichwa chako kinaweza kuyahifadhi maneno ambayo unayasikia kila siku. Ubongo una tabia ya kusahau, lakini ukiwa unaandika, kuna muda utapata nafasi ya kulipitia daftari lako na utakumbuka kuna siku Mungu alisema na mimi kitu fulani, na unaweza ukashangaa kwa wakati huo kikawa na manufaa sana, japo akili yako ilikuwa imesahau, lakini kwa sababu umeweka kumbukumbu itakusaidia sana wakati fulani. Kwa hiyo uwe na tabia ya kuandika kama unaweza kusoma na kuandika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Wanafunzi wa Yesu hawakuishia kina Petro tu, hata sisi tunaoendelea kuamini ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mwanafunzi siku zote anakuwa na daftari, mwanafunzi siku zote anakuwa na peni, na mwanafunzi siku zote anakuwa na vitabu vinavyohusiana na aina ya elimu ambayo anaisoma.
Amen. Amen.
Sasa kwa sababu elimu yako ni elimu ya mbinguni, unahitaji kuwa na Biblia kama hauna.
Oh yes.
Kwa hiyo ni wajibu wako kuinunua, lakini unatakiwa kuwa na daftari yako nzuri, sio karatasi, na pia unatakiwa kuwa na peni yako, na hapo utakuwa mwanafunzi mzuri sana kwenye shule hii.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi wamekuwa wa kawaida, watu wengi ni wa kawaida, wameokoka lakini ni wa kawaida. Maisha ambayo alikuwa anaishi kabla hajaokoka na maisha ambayo anaishi baada ya kuokoka hayana tofauti, hayana tofauti. Watu wengi yani ni kama tu amehama aina ya mahali alipokuwa anaabudu, alafu amehamia mahali pengine, lakini kama ukimfuatilia hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaonekana kwa huyu mtu. Hiki kitu sio cha kawaida. Na wakati ninaendelea kumtafakari Mungu, wakati ananipa hili somo, ni Mungu alikuwa anasema na mimi ya kwamba shida ni kwamba watu wengi pamoja na kwamba wanasema wameokoka, lakini bado hawana nguvu ndani yao, ambayo hiyo nguvu huwa inasababisha au inaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Sasa nikawa natafakari nguvu maana yake ni nini? Yaani neno lenyewe nguvu lina maana gani? Hata uniambie ya kwamba nguvu kama mtu hana hawezi kuwa na mabadiliko. Ni wakati naendelea kujifunza nikagundua ya kwamba kumbe nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kufanya kitu fulani, maana yake umepungukiwa nguvu ambazo zingekusaidia kufanya hilo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchukua mtoto mdogo alafu ukamchukua na mtu mzima au kijana, ukamwambia wanyanyua kitu fulani chenye uzito, mtoto mdogo hataweza kukinyanyua kile kitu, lakini mtu mzima anaweza akakinyanyua kile kitu kwa urahisi. Kwa sababu gani? Mtu mzima ana nguvu, lakini mtoto mdogo hana nguvu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani.
Amen.
Nguvu ni uwezo, maana ya kawaida kabisa, nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Nguvu ni uwezo wa kufanya kitu fulani. Sasa hapo ndio utaanza kuona kumbe tunapotofautiana nguvu, tunapotofautiana uelewa kuhusu Mungu, maana yake tunatofautiana pia na aina ya nguvu tunayoimiliki, na hii ndio inayotofautisha kati ya muamini mmoja na muamini mwingine. Wakati mtu mwingine kutoa pepo ni rahisi, mtu mwingine hawezi. Kwa nini? Nguvu amepungukiwa. Kuna nguvu amepungukiwa. Wakati mwingine anaweza kufanya jambo fulani kwenye ufalme wa Mungu, mwingine ameokoka, lakini jambo hilo hawezi kulifanya. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba watu hawa wawili wana nguvu tofauti. Mwingine ana nguvu nyingi kumshinda mwenzake. Kwa hiyo huyu mwenye nguvu zaidi atafanya mambo makubwa zaidi, wakati huyu mwenye nguvu kidogo atafanya kidogo kulingana na uwezo au aina ya nguvu anayoimiliki ndani yake. Kwa hiyo wakati naendelea kutafakari nikasema, kumbe nguvu itanisaidia kufanya mambo fulani ambayo zamani au huko nyuma nilikuwa siwezi kufanya, lakini nikipata nguvu itanisaidia kufanya jambo fulani.
Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Lakini kuna wakati tena kuna mtu unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa na nguvu ya kufanya kitu fulani, lakini hutambui kama una nguvu ya kufanya kitu fulani.
Amen.
Hiyo nayo ni shida nyingine. Hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza ya nguvu, kwamba nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Alafu maana nyingine ya nguvu, nguvu ni mamlaka. Nguvu Ni mamlaka ya kuamua au kuagiza. Nguvu ni mamlaka. Nguvu ni mamlaka ya kuamua au kuagiza kitu na kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najaribu kutafakari, nikapata mfano huu. Kwa mfano, ukiwa barabarani, kama wewe ni dereva, unaweza ukawa unaendesha semi, masemi yale gari kubwa kabisa, alafu kakatokea kadada fulani kana mwili mdogo mdogo kama wa kwangu, kamevaa shati yake nyeupe na suruali ya dark blue, kana mwili mdogo kama wa kwangu na kofia yake, alafu kanakusimamisha na semi yako namna hii barabarani. Unasimama hausimami? Kwa nini unasimama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini huyu baba mwenye nguvu zake za mwili na gari lake kubwa semi analoliendesha, lakini anasimamishwa na kabinti kadogo tu kanamnyoshea mkono namna hii barabarani, na anakuwa mtii, anamwambia peleka pembeni, na anapeleka gari yake pembeni bila ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huyu mtu kuna nguvu amevikwa, kuna nguvu amevikwa. Huyu mwenye gari hasimami kwa sababu ya kitu kingine, anasimama kwa sababu ya kuitii ile mamlaka alionayo huyu mtu.
Amen. Oh yes.
Ile mamlaka alionayo huyu mtu inampa ujasiri wa kufanya chochote, na wewe pamoja na nguvu zako ukamtii kwa sababu ya mamlaka alionayo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nguvu ni mamlaka ya kuamua au kuagiza.
Amen.
Sio kwa sababu ya mabavu alionayo mwilini, hapana, ni mamlaka au nguvu anazomiliki rohoni.
Oh yes.
Kwa hiyo ukitambua una nguvu kiasi gani rohoni, hauwezi kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Tumekuwa wa kawaida kwa sababu hatujui aina ya mamlaka ambayo tunaimiliki rohoni, ina uwezo kiasi gani, ina nguvu kiasi gani, inafanya kazi kwa namna gani. Kwa namna hiyo tumekuwa na mashaka, tunaenda lakini sio kwa uhakika, tunazungumza lakini hatuyakiri kwa uhakika yale ambayo tunayasema, tunaomba lakini wakati huo huo tuna mashaka na yale ambayo tumeomba.
Yes.
Nini? Tumepungukiwa na nguvu za kiroho, tumepungukiwa na mamlaka rohoni. Ndio maana tunaagiza vitu, tunaona vitu havitokei.
Amen.
Hatujatambua tuna nguvu kiasi gani, hatujajua ni aina gani ya mamlaka tulionayo.
Yes.
Ndio maana tunaenda kwa kusuasua.
Amen. Ndio. Glory to Jesus.
Neema, kama Mungu akitupa neema tukaelewa watu wa Mungu ambao tunamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, baada ya kumkubali Yesu ni watu wa namna gani?
Amen. Amen. Oh yes. Ndio.
Tunakuwa watu wa namna gani? Tungekuwa tunatembea kifua mbele, tungekuwa tunatembea kifua mbele, yaani tungekuwa tunatembea kwa ujasiri, kwa sababu tunajua aina ya nguvu tunayoimiliki.
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo mtu mwingine hata akinichukulia poa, ninamcheka tu, ninamshangaa tu, kwa sababu haelewi kile ambacho ninakimiliki, haelewi ninatembea kwenye frequency gani, haelewi ninamiliki nini ndani yangu, haelewi chochote.
Yes. Ndio. Oh yes. Yep.
Kwa hiyo ingekuwa inatufaa sana kama tutatambua mamlaka tuliyonayo katika Kristo Yesu, kama tutaelewa nguvu tulionayo, kama tutajua nguvu tunayoimiliki kwenye ulimwengu wa roho, itakuwa ni hatari kwenye ulimwengu, itakuwa ni hatari kwenye hiki kizazi.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Tutafanya mambo makubwa sana, tutatenda mambo makubwa sana.
Yes. Amen.
Nikawa nasoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 9. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Amen. Luka 9 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Mstari wa pili.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupooza wagonjwa.
Unaona hawa ni wale wanafunzi wa Yesu 12. Biblia inasema akawaita, alafu baada ya kuwaita akawapa uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuitwa, kuitwa ni jambo moja. Unapoitika, Yesu anakuvika uwezo na mamlaka. Unavikwa uwezo na mamlaka.
Amen.
Sasa ukishapata uwezo na mamlaka, maana yake wewe sio yule wa kwanza tena. Maana yake wewe sio yule aliyekuja tena.
Amen.
Anatoka akiwa mtu mwingine.
Oh yes.
Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumpata Kristo, baada ya kumpokea Kristo, kuna vitu ambavyo unapewa, kuna vitu ambavyo vinaingizwa ndani yako ambavyo ukiwa nje ya Kristo haviwezi kuwepo
Yes.
Mtu wa kawaida, utoke kwenye kujiona kuwa kijana wa kawaida, utoke kwenye kujiona kuwa mama wa kawaida.
Amen. Amen. Oh yes.
Ni kweli kwa maumbile ni kama wanawake wengine, ni kweli unazaa kama wanawake wengine, ni kweli umeolewa kama wanawake wengine, ni kweli umeoa kama wanaume wengine, lakini kuna kitu cha ziada ndani yako, kuna kitu cha ziada ndani yako, kuna uwezo wa ziada ndani yako, kuna mamlaka imeingia ndani yako, na mamlaka hiyo inatokana na Kristo mwenyewe.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Yes.
Ukimwangalia namna ambavyo Yesu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi katika nguvu, na hiyo ndio iliwafanya wamstaajabie kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani? Na kuna saa hata wanafunzi wake wenyewe walikuwa hawamuelewi. Yaani kuna wakati wanafunzi wenyewe wanachanganyikiwa, huyu ni yeye, kama ni yeye, lakini inawezekanaje akatembea juu ya bahari? Wanamshangaa, lakini yeye kuna masomo ambayo alikuwa anataka awafundishe kwa vitendo, kwamba mimi mnayeniona mnafikiri ni mwanaume mwenzenu, mimi ni something.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Anataka kuwaonyesha kwamba ninakula kama nyinyi mnavyokula.
Amen.
Si mnaniona kuna wakati tunakula pamoja, si mnaniona kuna wakati tunapumzika pamoja, lakini nina kitu kingine cha ziada ndani yangu, na kama mkikaa vizuri na mimi, yani haya yalikuwa ni masomo kwa vitendo kwa wale wanafunzi kwamba mkikaa vizuri na mimi mtayafanya zaidi ya haya mnayoyafanya.
Yes.
Na ndio maana Petro wakati wamepatwa na kigugumizi, wakati Yesu anatembea juu ya maji, Petro akasema kama ni wewe, ninaomba uniruhusu na mimi nije.
Amen.
Maana yake ni kwamba Petro alikuwa hajaamini kama kweli huyu ni Yesu. Inawezekana ni mzimu, inawezekana ni pepo. Na Yesu akasema njoo, njoo Petro.
Yes.
Na Petro akatoka.
Amen.
Wakati anaanza kutembea, oh my God, akajikuta anatembea juu ya maji.
Oh yes. Ndio.
Maana yake ni kwamba kama ukimshika Yesu sawa sawa, kama ukielewa nguvu ya Mungu sawa sawa, utatembea juu ya maji.
Aha. Yes. Oh yes. Yes.
Kutembea juu ya maji maana yake ni nini?
Amen.
Unajua juu ya maji ni mahali ambapo watu hawatembei, ni mahali ambapo sio pa kutembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba utafanya vitu vya tofauti ambavyo wanadamu wengine hawawezi kuvifanya.
Amen. Yes. Amen.
Utafanya vitu vya tofauti ambavyo viko tofauti na aina ya elimu ulionayo.
Yes. Amen.
Utafanya vitu vya tofauti kabisa.
Yes.
Unajua sayansi haiamini kwamba kitu kizito kinaweza kikatembea juu ya maji, na ndio maana kupata kitu kinachoelea ni lazima kuna mechanism zitumike kutengeneza chombo kama boti, na kina aina ya umbile ambalo linaruhusu chombo kiweze kutembea juu ya maji.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Na ndio maana basi pamoja na injini yake haiwezi kutembea juu ya maji. Kwa hiyo kuna namna lazima watengeneze chombo, lakini Yesu Kristo yeye anayo namna ya kufanya wewe ukatembea juu ya maji, hata kama sayansi inakataa, hata kama historia zinakataa, kwa neno la Bwana inawezekana.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Neno la Bwana inawezekana.
Amen.
Oh my God, inawezekana huko kwenu hakuna msomi amewahi kutokea.
Amen.
Kwa hiyo historia inakataa kabisa, historia inagoma kabisa.
Yes. Amen.
Ukijaribu kupiga picha nyuma, hakuna ambaye amewahi kufanikiwa kielimu, na historia inakataa.
Amen. Amen. Yes.
Inawezekana hata wazee wanasema kabisa ya kwamba kwenye ukoo wetu hakunaga kusoma, yaani hata ukijitahidi utafeli, wala hauwezi kuendelea mbele.
Ndio. Aha. Yes. Ndio.
Lakini kwa neno la Yesu, kwa neno la Bwana, historia inaweza kubadilika, historia inaweza kubadilika, kanuni zinaweza kuvunjwa.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Mshangilie Jehova kwa.
Kanuni huwa hazivunjwi, kanuni huwa hazivunjwi, na ndio maana hata kuelea ni kanuni ya kisayansi ambayo haiwezi kuvunjwa, na kama ukiivunjwa utazama kwenye maji.
Oh yes. Aha. Mm. Amen. Yes.
Kama usipoifuata kanuni ya kuelea, law of flotation wanaita watu wa physics, kama hautaifuata hiyo kanuni wakati unatengeneza chombo chako, chombo chako kitazama.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo vyombo vyote ambavyo vinaelea lazima wanabesi kule kwenye law inasemaje.
Yes.
Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ambayo yataendana na ile kanuni ili kuruhusu chombo chake kiweze kuelea.
Aha.
Lakini kwa Yesu kanuni huwa zinavunjwa. Kwa Yesu kanuni za kidunia zinavunjika.
Amen. Oh yes.
Kwa Yesu sheria za kidunia zinavunjika. Kwa Yesu sayansi inaweza ikawa ikaswilika, na yeye akafanya na chombo kikaelea pasipo tashwishi.
Amen. Yes. Amen. Oh yes. Preach, prophetess of God.
Watu wamesinzia, kuna watu wamelala, kuna watu Mungu anatamani afanye vitu na wao, lakini hawana ufahamu, wamesinzia, wanajiona wao ni watu wa kawaida, na hata kuna vitu Mungu anasema nao wala hawamuelewi
Yes. Amen. Amen. Yes. Oh yes. Ndio.
Wakati huu ndio tabia ya Mungu.
Yes.
Yaani wakati anazungumza na Daudi utakuwa mfalme, Daudi anachunga kondoo za babu yake, alafu Mungu anampaka mafuta ya kwamba wewe ni mfalme, nimekuchagua kuwa mfalme.
Oh yes. Amen.
Sauli nimemkataa.
Oh yes.
Tayari Sauli ameshakataliwa kuwa mfalme.
Yes.
Anamwambia Daudi, nakupaka mafuta uwe mfalme.
Amen.
Lakini wakati huo Daudi ni mchunga kondoo.
Amen.
Wakati huo Daudi ni mchunga kondoo.
Oh yes.
Na hata baada ya kupakwa mafuta na Samueli, anarudi tena machungani kuendelea na uchunga kondoo wake.
Yes.
Subiri mazingira yawe yanasema yanaendana na kile ambacho Mungu anasema, utachelewa sana.
Amen.
Utachelewa sana. Mimi nimekuja kukuamsha.
Amen. Oh yes.
Nimekuja kukuamsha na nikwambie tabia ya Mungu.
Amen.
Ana tabia ya kuzungumza na wewe. Yeye huwa anashughulika na kesho zaidi ya leo.
Amen.
Yaani yeye huwa anashughulika na kesho. Unajua wakati ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya 32. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 32, utasoma kwa wakati wako. Sura ya 32, nataka nikuonyeshe pia, ukiacha hiyo habari ya Daudi, ukisoma huyu bwana Yeremia alikuwa ni nabii kati ya manabii wakubwa. Haleluya.
Amen.
Yeremia ni nabii mkubwa kati ya manabii wakubwa.
Amen.
Na unakuta ukisoma kwenye hicho kitabu utakuta Yeremia aliingia kwenye shida. Yeremia aliingia kwenye shida. Yeremia alipelekwa gerezani kwa sababu tu ya kutabiri kitu fulani kwenye taifa, na akawa amemwambia mfalme Sedekia ya kwamba kuna vita inakuja hapo mbele, na vita inayokuja hapo mbele usithubutu kupigana, kwa sababu kama ukipigana utapigwa, yaani utapigwa na nchi hii itachukuliwa mateka, nchi hii itabebwa na wale watu ambao wanakuja kupigana na sisi.
Oh yes.
Kwa hiyo baada ya kutoa ule unabii juu ya taifa, Sedekia akakasirika mfalme, akamkamata Yeremia akamtupa ndani, akamweka chini ya ulinzi, akamweka gerezani. Lakini cha ajabu ni kwamba akiwa kule gerezani, kumbuka huyu mtu ameenda gerezani sio kwa sababu amesema uongo. Huyu mtu ameenda gerezani sio kwa sababu amefanya dhambi, ameenda gerezani kwa sababu amelisema neno la Bwana jinsi lilivyo. Kwa hiyo kuna wakati kumtii Mungu kunaweza kukakuingiza kwenye shida fulani.
Yes.
Unajua kuna watu wanafikiri kwa Yesu ni tambarare moja kwa moja. Nimekuja kukwambia unaweza ukamtii Kristo, unaweza ukafanya maagizo ya Kristo na bado maagizo ya Kristo yakakufanya uingie kwenye shida.
Yes. Yes.
Lakini wewe hutakiwi kuiangalia shida ambayo umeingia, unatakiwa uone utukufu baada ya hiyo shida.
Dear. Amen.
Unatakiwa uone utukufu baada ya kupita hapo. Unatakiwa uone ule wema ulioko mbele yako, kwa sababu umekuwa mwaminifu kumtii Mungu.
Amen. Amen.
Oh my God, hakuna ambaye amewahi kumtii Mungu alafu asione mema kesho. Hakuna ambaye amewahi kumtii Mungu alafu akaishia kwenye shida.
Amen.
Hapana.
Yes.
Ukiona umeingia kwenye changamoto, kuna namna Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho.
Amen.
Kuna namna Mungu anakutengeneza ili ufae kesho.
Amen. Amen.
Haki.
Ndio.
Ninakuja kukwambia, nasema wala usiogope. Hapo ulipoingia umeingia na Bwana.
Amen. Amen.
Hapo ulipoingia uko pamoja na mzee wa siku, na anakutengeneza kwa ajili ya kesho.
Amen.
Kuna mambo anayaandaa kwa ajili ya kesho, wala usiogope.
Amen. Oh yes. Amen. Mshangilie Jehova kwa makofi.
Pitia kufukuzwa kazi, mimi nakwambia, ninakuona wewe ni mtu mkubwa kwenye eneo la kazi, unabaki unashangaa, unachanganyikiwa, unasema huyu haelewi, huyu anaropoka ropoka.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kuropoka.
Amen.
Akisema amesema na amemaliza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakati anazungumza na Yeremia, na mimi nikawa natafakari nikasema, mimi nilifikiri Mungu aanze kuzungumza naye kwamba Yeremia, usiogope, niko pamoja na wewe.
Oh yes. Amen.
Yeremia, unajua nimekuleta huku kwa makusudi. Lakini anaenda gerezani, anamwambia Yeremia, unatakiwa kununua shamba kwa mtu, kuna mtu atakuja, unatakiwa ununue shamba.
Oh yes.
Oh my God, huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Yaani mimi niko gerezani, wewe unazungumza habari ya kununua shamba.
Amen.
Gerezani watu huwa wanatafuta hela, gerezani kuna hela zinapatikana. Wewe Mungu ni Mungu wa namna gani? Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
Yes.
Yeye anaiona kesho kuliko wewe unavyoitazama leo.
Yes.
Yeye anaiona Shamba. Usipoteze hiyo fursa. Unatakiwa ununue hilo shamba. Yaani Mungu nione mimi niko gerezani. Yeye anakuambia unatakiwa kununua shamba.
Amen.
Kuna mtu atakuja.
Oh yes.
Kuna mtu atakuja. Na Mungu akatengeneza mazingira. Mungu akitaka kitu, Mungu ukimwelewa sawa sawa, maisha yako ni rahisi sana. Ukimwelewa Mungu sawa sawa, hautakuwa unaumia eti unapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya mambo mazito.
Amen. Amen.
Hautaumia.
Amen.
Huwezi kuumia. Hata kama uko kwenye gereza huwezi kuumia.
Amen.
Hata kama mambo hayako sawa leo hauwezi kuumia, kwa sababu hutakiwi kujitwisha wewe.
Amen. Amen.
Kuna ambaye unatakiwa kumtwisha.
Oh yes.
Ukimtwisha umemaliza, wewe unabaki umerelax, unamsubiria aliyemtwisha lile zigo, ataenda kulitulia wapi atajua mwenyewe.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hautakiwi kuteseka.
Amen.
Unaona, Mungu akatengeneza mazingira kwa yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuliuza shamba. Usisahau kwamba nchi inaenda kuingia kwenye shida, nchi inaenda kuingia kwenye utumwa, kwa sababu wanaenda kupigwa na kuchukuliwa mateka. Na Mungu alisema kwa kinywa chake Yeremia mwenyewe. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaambiwa anunue shamba.
Amen. Amen.
Wapi? Gerezani.
Amen.
Mungu akatengeneza mazingira, akamsemesha mtu, tena ni ndugu yake, mtoto wa mjomba wake, mpwa wake, akasema naye kwamba ili shamba likatokea la kutokea, kwamba pona yangu kwenye hili jambo langu natakiwa niuze shamba langu.
Amen. Yes. Amen.
Na Mungu akaweka kitu ndani ya yule mpwa wa Yeremia, akawa moyoni mwake haoni mtu mwingine ambaye anaweza akanunua shamba lake isipokuwa Yeremia.
Yes. Amen.
Ni sisi tu ndo tunashindwa kucheza kwenye frequency na Mungu.
Amen.
Ni sisi tu ndo hatumuelewi Mungu vizuri, ndio maana tunahangaika sana. Lakini tukicheza kwenye frequency sawa na Mungu, wakati unafikiria Mungu anaweka wazo kwa mtu, anaweka wazo kwa mtu, analazimishwa mtu.
Oh yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anakuwa forced tu ili aje atimize kile ambacho ni haja yako wewe.
Amen. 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 Amen.
Anaposema mataifa watakutumikia, ndio namna hii. Yaani wakati unafikiri kufanya jambo fulani, wakati unapaswa kufanya jambo fulani, na wakati mwingine hauoni namna ambavyo unaweza kufanya hicho kitu na kikaweza kutendeka.
Oh yes. Yes.
Mungu anaweka wazo ndani ya mtu fulani. Wewe unapoambiwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, usianze kuwaza sasa itakuwaje, mbona hata 100 sina. Wewe unataka kusema mimi ni mfanyabiashara mkubwa sawa sawa na neno la Bwana.
Amen. Amen.
Mimi ni mtu mkubwa sawa sawa na neno la Bwana.
La Bwana.
Mimi ni mama wa tofauti sawa sawa na neno la Bwana.
Oh yes.
Mimi ni kijana tofauti sawa sawa na neno la Bwana.
Amen. Oh yes. Amen.
Yeye ambaye amesema mimi ni wa tofauti, anajua jinsi atakavyonitofautisha ili niwe wa tofauti.
Amen. Amen.
Kwa hiyo atasababisha jambo la kunifanya niwe wa tofauti, na sio mimi nitakayejifanya kuwa wa tofauti, kwa sababu kama ningetaka kujifanya kuwa wa tofauti, kwani siku zote mbona sijaweza kuwa wa tofauti?
Amen. Oh yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ukajiuliza, hivi wewe kweli na akili zako timamu uache kutangaza biashara kwa watu ambao wako huru, ukamtangazie biashara mtu ambaye yuko gerezani? Una akili timamu? Unaweza ukatafakari kitu cha namna hii, lakini ndivyo ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo yake.
Oh yes.
Namna ambavyo Mungu anafanya mambo ni tofauti na tunavyofikiria, na ndio maana kama tukiamua tunataka Mungu afanye vitu kwenye maisha yetu, tuache kutumia akili zetu sana, tusizitegemee akili zetu.
Amen.
Unaruhusiwa kuitumia akili yako, lakini usiitegemee akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Itumie akili yako, lakini usiitegemee akili yako. Ukiitegemea akili yako inakulostisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu akaenda akatafuta siku, akauliza siku za kwenda kuwaona wafungwa gerezani. Akaenda, alipoenda akazungumza na Yeremia, na Yeremia, Biblia inasema akaamini kwamba hakika yule aliyesema na mimi ni Bwana. Yaani ina maana hata Yeremia pamoja na unabii wake, lakini kipindi Mungu anasema naye hakuamini, kwa sababu ilikuwa kama haingii akilini. Yaani niko gerezani, yanawezekanaje mambo haya? Mpaka alipotokea yule Bwana na kumwambia kwamba ninauza shamba, nataka ununue hilo shamba. Na kiasi cha fedha ambacho yule bwana anakitamka ndio kiasi cha fedha kilichoko kwenye mfuko wa Yeremia. Unaweza kumpa Mungu makofi.
Glory to Jesus.
Kule gerezani Yeremia hafanyi biashara, kule gerezani Yeremia hafanyi kazi, lakini kale kapesa ambako alitupwa nako akiwa gerezani ndiko kamekuja kununua shamba. Yaani yeye ametaja kiwango cha fedha shekeli nafikiri 17, halafu kwenye mfuko wa Yeremia kulikuwa na shekeli 17. Kwa hiyo akaamini akasema huyu ni Bwana kwa 100%, na akalinunua.
Amen.